Na mtazamaji wa Ayoma Media, hivi ndivyo tumehitimisha kuzitazama dakika 90 za mchezo namba 104 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kutoka hapa mkoani Mbeya. Mchezo umechezwa pale katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, pale ambapo wananchi Dar es Salaam Young Africans wameendeleza unbeaten yao baada ya ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya kwake Fiston Kalala Mayele yanaendelea kuwasogeza kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini mwenyewe Fiston Kalala Mayele akisogea pia kwenye kilele cha wafungaji ama vinara ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Wananchi wanaofia hofia kama hivi kuzungumza timu yao, sijui wanaogopa nini, lakini Mwamba amesema mimi nazungumza licha ya kwamba wauni wanaendeleza unbeaten bwana. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Bana vipi?
Safi kaka.
Shwari?
Mambo vipi?
Mambo mazuri?
Safi.
Uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri tu.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Muhidini Hassani Nyoni.
Bana, na jezi yako kwa kujiamini kabisa. Umeona mbunge alopiga wananchi?
Mpira nimeuona.
Unaonaje?
Kawaida wamejitahidi, wanajitahidi.
Bana, ugenini watu wamemnyosha mtu pale.
Nimeona ni kweli wameshinda, wamepata pointi 3, sawa, wamejitahidi.
Inawauma kiasi gani?
Kama mimi shabiki wa Simba, mimi hainiumi, naona tu kawaida.
Wanaenda kileleni wale.
Sasa hii wanaenda kileleni, waache waende kileleni, mimi nitakuja kukivunja kileleni hicho. Wanaenda kileleni.
We, kila siku wewe mnaulizana watamaliza lini unbeaten, lakini wapi?
Mimi natamani huyu mtu aende kwa unbeaten hivyo hivyo, nikimkuta dirisha ndani round ya pili na kuja kula ile mateja ikiwa imenyoka hivi.
Raundi ya
Kuja kukata pale.
yaani ukutane nayo lini?
Na kula ikiwa mbichi.
Anakuja mnyama kwa kucha zime
Haya ni meno yote kikula ile unbeaten yenyewe. Round ya pili kaka.
raundi ya pili hiyo. Bana, unataka aendelee hivi hivi.
Mwache aendelee hivyo hivyo.
Ashinde hivi hivi. Alafu hakuna
Apate sare, asifungwe, ashinde, ile nimkute mwenyewe, nile na nile.
Umnyoshe. Wenzako wameshinda lakini kama wanaogopa hivi.
Nile.
Kama wanaogopa hivi kuzungumza.
Hawawezi kuzungumza, wanazungumza nini? Wao wako ligi ya watoto kule, best loser kule. Mimi nipo mabingwa, ndio maana na uwezo na ujasiri.
Kumbe kule ni best loser.
Ile best loser kaka. Ile ni ligi mabingwa ambayo yeye ndio bingwa. Yuko wapi sasa? Ligi ya mabingwa tumuone.
Yani kwenye ligi ya mabingwa hayupo. Wakati yeye ndio bingwa.
Hayupo, na yeye ndio bingwa.
Sasa bingwa nani?
Best bingwa mnyama sasa, maana tuko kwenye ligi ya mabingwa.
Bingwa nani? Wao kwa
Wako best loser. Sijui ni shirikisho, sijui ni nini, hatujui ni wako wapi.
best loser. Bana, hamna wananchi hapa kweli, mwamba anagongea misumari. Mwamba, bwana njoo mwanangu. Mbona kama unamtamani mshikaji?
Anamtamani sana.
Usiondoke vipi?
Yaani fresh bro, fresh kabisa.
Sorry. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Alex Malongo mzee.
Wewe shabiki wa wananchi.
Mimi shabiki wa wananchi damu damu.
Mbona hujaamini, hamjaamini wananchi?
Najiamini, lazima tujiamini. Tunaogopa nini sasa? Hatuna wasiwasi mzee.
Umemsikia mwamba lakini anavyotamba.
Nimemsikia anavyoongea lakini hana chochote.
Mechi umeiona lakini?
Nimeiona bro.
Unasemaje? Umeiona, umeonaje kikosi?
Kikosi kiko bomba. Yaani unbeaten inaendelea kama kawaida. Na hatuna ambaye akutuzuia.
Itaisha lini?
Huyu hapa ambaye ametoka kuongelea sasa hizi.
Hamna ambaye kutuzuia. Huyu amesema anataka hivyo hivyo mlivyo mkutane naye kipindi.
Hawezi, yani huyo hapa aliyetoka kuongea ndio tumemfunga zaidi. Na tumemfunga mechi chache ambazo tumekutana nazo sasa hizi tumemfunga huyo hapa.
Wewe mnamnyoosha.
Umeona? Kwa hiyo tunamnyosha, yani hamna mtu wa kutuzuia sasa.
Kwa mwamba hana cha kuzungumza, hana cha kujitetea.
Hana cha kusema. Hana cha kujitetea.
Lakini
Aseme mwisho wa kufunga ni lini?
ana hamu na nyie round ya pili.
Aseme mwisho kutufunga haikuwa lini?
Bana, umesikia swali?
Hamna.
Mwambie hivi, yeye ndio bingwa, yuko wapi kwenye ligi ya mabingwa tumuone?
Mara mwisho, yani mara mwisho wewe kumfunga unakumbuka?
Mara mwisho kunifunga mimi ni lini?
Kwenye mashindano gani?
Ya ligi yoyote yoyote.
Yoyote yoyote tufanye.
Nilimpiga Kigoma.
FA.
Nilimpiga Kigoma
Mara mwisho ilikuwa Kigoma.
Mara mwisho
Kigoma.
Mwaka gani ilikuwa?
ngapi?
Mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Aseme bro, lini tarehe ngapi? Lini tarehe ngapi aseme?
Nakwambia mwaka juzi FA nilikupiga.
Mwaka juzi hakumbuki tarehe.
Lini sasa alifunga nani?
Hakumbuki tarehe.
Alifunga nani?
Alifunga Tadeo Lwanga.
Alifunga tarehe wapi? Yaani huyu hapa mimi ndo nimefunga zaidi mzee.
Alifunga nani?
Mmemsikia?
Yaani.
Naye muulize ile swali lako. Lile swali muulize.
Niulize swali lako.
Wewe kaka, wewe ndo bingwa Tanzania.
Yeah.
Kuna ligi ya mabingwa. Uko wapi wewe?
Kule ameenda lakini hawezi kufanya chochote mzee. Mimi hapa mimi nipo shirikisho na narudi na kombe la
Wewe uko wapi? Mwambie mjibu.
La
Sasa wewe ni
shirikisho hapa.
ligi gani hiyo?
bingwa, sasa wewe ni bingwa.
Ni bingwa ya.
Sasa bingwa mbona haupo huku kwa mabingwa?
Hiyo hapo ilikuwa ni nani tumeenda lakini imeshindikana, tumeongea nani lakini
Anacheka mwenyewe, umeenjoy.
Utoporo, yani kule sema vipi wewe sema ukweli kwamba ile ligi ni ya mabingwa Simba ndio mwenye
kule bro, lakini afiki chochote. Mimi hapa nakuhakikishia hapa leo hii. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi?
Leo si
22.
Tarehe 22 mwezi wa 11 nakuhakikishia tunarudi na kombe la shirikisho hapa.
22 leo.
Huyu afiki popote, makundi anatoka. Hana timu ya kushindana kule bro. Hana timu ya kushindana kule.
Mwambie kule,
Umwambieje?
Nani timu gani ya kushindana?
mwambie kama kule kama UEFA, kama hujafika finali ya 2 3 huwezi kuchukua ubingwa wote. Kwa hiyo huyu mwenzetu huyu hajafika finali yoyote.
Yaani kama hujazoea.
Mimi shirikisho mchezo finali 93. Huyu hawezi kuchukua hata robo nusu afiki huyu.
Bana, umesikia mamba huyu?
Atacheza wapi wewe?
Huyu makundi anatoka bro, hana kikosi cha kushindana kule mzee.
Miaka yote wasemaga makundi anatoka anaingia robo.
Yaani pale
Miaka yote anaingia robo.
Makundi anatoka anaingia roho.
mchezaji pale ni mmoja tu, asipokopa huyo basi Clatous Chota.
Yeah.
Unamkubali?
Wapo pale akina John Bocco.
Huyo ndo mchezaji huyo ambaye
Unamkubali Chama?
Akina Kibu Dennis
Unamkubali?
yaani pale ndo mchezaji, huyo ndo mchezaji.
wapo.
Huyo ndo mchezaji.
Lakini unamkubali.
Huyo ndo mchezaji.
Anawafaa hata nyinyi?
Anatufaa, anaweza kapata namba. Huyo ndo mchezaji mimi niliyemuona pale.
Nani Manula.
Akikosekana huyo basi hayupo mwingine mchezaji. Hamna mchezaji bro.
Kibu Dennis boss pale.
Hamna mchezaji bro.
John Raphael Bocco hat trick juzi ameweka na ana moto, ana moto.
Hamna mchezaji bro, hamna mchezaji, hamna.
Bana, hebu mwambie kesho unaenda kumfanyaje Mbeya City hapa?
Alibahatisha tu pale.
Sasa karibu kesho uangalie pira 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 linalotembea. Boli itembee. Anavyokufa Mbeya City hapo. Najua hutapenda lakini lazima afe. Inyeshe liwake.
Haiwezekani.
Anakufa Mbeya City hapo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Bana, umemsikia?
Hawana timu ya kuifunga Mbeya City kwa saizi.
Inyeshe liwake Mbeya City pale Sokoine.
Lazima afe.
Hamna mzee, combination kwanza bado.
Combination ya nini sasa?
Combination hamna combination pale. Sasa hizi wanashinda
Mtu kala nne rufu shuti unasema combination bado.
wanashinda tu kibati, Bocco ndo akufunga boss. Mwenye nishangaa yani akifunga hata goli moja mimi nashangaa.
Wewe hujaona magoli matatu hapo?
Nashangaa eti alifungaje.
Matatu je, kama moja unashangaa matatu?
Kwa sababu ya kuwepo Clatous Chota Mwamba ambaye aliwapi.
Na Mwamba si yupo lakini na yeye.
Usiwashangae matatu, usiwashangae matatu kaka.
Lakini aweza
John Raphael Bocco binadamu anaongoza kufunga ligi kuu Tanzania. Hakuna mwenye kufikia magoli ya John Raphael Bocco. Anashangaa nini?
Hapo anashangaa matatu wewe.
Anashangaje matatu huyu?
Ayu sasa ameshakwisha bro.
Ana akili timamu.
Anashangaa matatu.
Ameshakwisha sasa hizi bro.
Amesha.
Hawaishi yani hawacheze sasa hizi wakina Clement.
Ruvu shooting lakini umewauliza ruvu shooting.
Hawacheze wakina Clement Mzize sasa hizi. Huyu hapo amesha nani bro. Yaani hapo ameshafunga, haji kufunga tena, mimi nakuhakikishia leo hii. Haji kufunga tena mpaka ligi inaisha. Hizo hizo goli tatu ambazo amebahatisha kule na Ruvu Shooting.
Bocco hafungi tena.
Yeah, haji kufunga tena, mimi nakuhakikishia.
Bana.
Naam.
Umemshuhudia Fiston Mayele lakini?
Fiston Mayele.
Asemi hapo.
Mayele nilitaka
Ndio.
Goli tatu.
kama atakutana na mimi Mayele ningemshauri. Sawa? Ni mchezaji mzuri, sawa? Sometimes kweli anajua kufunga lakini hana kitu cha kusema kwamba yeye ni kweli sio kwamba ni hana confidence ya kufunga sana yeye.
Ni sometime. Yaani sio muda wote, ni sometime. Ana nini?
Confidence hana, yani mwendelezo.
Sasa.
Akifunga kagoli kamoja anajitegua mwenyewe. Kwa hiyo mbuzi yule ng'ombe aliyempata mwaka jana yule, asubiri safari kupewa mbuzi, sio ng'ombe tena. Maana kiatu hawezi kupata.
Mechi iliyopita trick.
Kuna Moses General Phiri, saruti baba. Yule ndo bingwa mfungaji bora msimu huu. Hawataki wataona.
Ndio, yani kashafunga goli bora kwa Generali.
Ndio General. Ndo mfungaji bora msimu huu.
Ana magoli mangapi?
Ana magoli 6.
Fiston Mayele.
Ana 8. Lakini mfungaji bora msimu huu.
Saizi Mayele yuko wapi? Saizi Mayele yuko wapi?
Bado ligi sipo.
Bado.
Yanga mcheza mechi ngapi? Yanga mcheza mechi ngapi? Yanga mcheza mechi ngapi? Na Simba mcheza mechi ngapi?
Jibu wewe, mimi vitu vya kuniambia mechi ngapi? Mimi nakwambia, mimi
Mimi namuuliza.
Wewe mahesabu hayapo. Yaani
nimesema ligi bado ipo.
Mahesabu hayapo.
wewe masuala mahesabu hayapo wewe.
Au imeisha?
Hayapo.
Imeisha. Zimeisha game.
Yaani wasikuulize masuala
Uko mbele, uko mbele
Kwa mahesabu pale kaulize karani huko.
mahesabu.
Mimi niongelee mpira hapo.
Mimi nakuhakikishia Mayele wa msimu huu hapa sio Mayele yule pale. Mayele wa msimu uliopita alifunga trick.
Hajafunga.
Hajafunga trick, hajafunga michuano yote ya trick. Amekuja kufunga msimu huu hapa.
Kaka, Atrika anafunga Doto, sema Atrick, sangifunga leo Atrick.
Ameanza kwanza.
Wala amefunga Doto juzi.
Doto gani?
Doto.
Doto gani?
Kwani Zala nao alikuwa Doto? Zala FC alikuwa Doto.
Nadhani mara mbili.
Singida na Yanga kule na Doto.
Nadhani mara mbili mfululizo.
Anakupiga Doto na mrusha ngumi wewe.
Nadhani mara mbili mfululizo.
Zala FC alikuwa
Nadhani mara mbili
Ndio timu gani?
Doto.
mfululizo.
Ndio timu gani?
Wale mabingwa wa Sudani wale walikuja ligi ya mabingwa wakacheza na Yanga wale.
Nadhani mara mbili mfululizo.
Wale ambao sema kwa walifika wawili wawili kwenye nani? Kwenye safari. Anakuja wawili, wanakaa anakuja wawili. Siku hata kama ingekufunga ingefunga hata 10 zile siku.
Ndio mabingwa lakini ndio mabingwa wale lakini. Ndio mabingwa.
Hakuna timu.
Sasa wale wangekutana na Simba wangekula ngapi wale?
Kipigo kile cha 78 Yanga alipigwa 16 na TP Mazembe. Kingemkuta yule.
Wasingemweza bosi, wasingemweza sana.
Sikia, unamsikia mwamba?
Hamna kitu, hamna chochote. Mimi nakwambia Mayele wa msimu uliopita na huu hapa. Msimu huu hapa ndio ipo kasi kuliko msimu uliopita. Mimi nimekwambia msimu uliopita hajawahi kufunga hat-trick. Michuano yoyote hajawahi kufunga, lakini klabu bingwa amefanyaje? Hat-trick mechi mbili mfululizo. Umeona? Kwenye ligi kuu amekuja amepiga hat-trick.
Nini?
Hat-trick.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Alicheza klabu bingwa.
Ya, klabu bingwa amefunga
Ukumbuki kama alicheza klabu bingwa?
Magoli alafu aseme klabu bingwa.
goli 6. Goli 7 tena.
Aseme hivi hatua mwanzo ilikuwaje? Unajua yale magoli yasibiki kule.
Lakini si ni klabu bingwa.
Sabiki.
Hatua ya mwanzo sema klabu bingwa
Ni klabu
Lakini ni ya klabu bingwa.
tuko sisi.
bingwa, ni klabu bingwa lakini.
Klabu bingwa unacheza wewe.
Ni klabu bingwa.
Hatua ya mwanzo.
Ni klabu bingwa amecheza magoli 7.
Kafunga trick kwenye hatua ya mwanzo. Lakini hajafunga
Usiseme klabu bingwa.
Lakini klabu
klabu.
Dharau hizo.
ni klabu bingwa lakini boss.
Kwa alofunga klabu bingwa nani sasa? Alofunga.
Anafunga bingwa.
Nani?
Moses General Phiri. Piga tatu, piga mbili, piga mbili.
Amefunga
Nyasa mbili, mbili. Nani Diagosta mbili, mbili. Huyo ndio klabu bingwa. Klabu bingwa una hatua za mwanzo sema ati klabu bingwa.
hajafunga trick alafu natukio kwamba huyo hapo nani? Hajafunga trick ndio tukio
Yaani mtu umecheza
Mwambie
kwamba nani?
hatua za awali zile chekechea unasema unacheza klabu bingwa.
zile hatua za awali hazihesabiki.
Bosi, mimi nakwambiaje?
Magoli hayajulikani.
Mimi nakwambiaje wewe Moses Phiri ambaye amsemea sasa hizi kufunga tena boss.
Yaani wewe umepiga
Ngoja
Haji kufunga tena, haji kufunga tena wewe Moses Phiri ambaye namwambia.
huyo Moses Phiri haji kufunga tena.
Haji kufunga tena. Haji kufunga tena. Na wewe Na hawezi kumfunga Yanga kabisa kabisa.
Bana, Wakati tunamalizia mwanangu, hebu tupangie kosi lako la ushindi kesho.
Kesho namba 1 Manura. 2 Shoma Shome Shome Kapombe Zewei.
Show me the way. Baba Escobar.
Namba 3 baba Mohamed Hussein Shabalala.
Fimbo jiji.
Nambari 4 4 baba Enonga.
Twende baba. Ndio.
Nambari 5 babu mwenyewe mwite mzee.
Enoki. Tano baba. Pacho Nyago.
Nambari 6 baba mweke pale Tade mlete Mzamiru Yasini.
Sita hiyo kaka. Biru huyo kiungo punda.
Namba punda huyo baba. Namba 8.
Namba na saba, twende saba.
Namba 7, namba 7. Kesho baba Sako anaanza. Namba 7 Amiru amekuja, yupo.
Kesho anarudi.
Nambari 8, 8 baba.
Nane hiyo. Nane kaka.
Baba Kanoti.
Putin.
Putin huyo.
Ndio.
Kanoti huyo.
Tisa baba.
8. Namba 9, 9 baba.
Tisa baba. Ndio.
Johnny Johnny.
Yes baba.
Johnny Johnny sema papa.
Baba.
Yes. 10 sasa.
Anarudi. Kwenye 10 pale.
10 sasa. Huyu sasa Mwamba Clatous Chota Chama mzee pasi mpenyezo.
Ndio. Mwamba. Tatu. Tota. Chama.
Nambari 11 Agaste Okomegisha left futa.
Uko Hapo Mbeya City anakupa ngapi?
Hapo baba amepigwa chache tatu baba.
Mbeya City huyo. Yaani anajiita mgonga nyundo, kesho anakutana na mnyama.
Anapigwa tatu kesho. Nadhani hawataamini hawa, wanajua kama ni porojo hizi au mbwembwe. Watakuja kushuhudia baada ya kuisha game.
Kama ni mbwembwe au ni nini?
Tatu baba. John Bocco lazima zame chumvi.
Kubali mwanangu. Bwana, hapa kutokea Mbeya. Mchezo umetamatika, lakini tunaelekea kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa kipolo namba 37 baina ya wenyeji wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City dhidi ya mnyama Simba, wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kule kwenye hatua ya makundi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Endelea kutazama Ayoma Media.